Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko mahali hapa Bwana, yuko kutenda mambo mazuri kwa ajili yetu, yuko ili kwamba kutuhudumia, yuko ili kwamba kututia moyo, yuko ili kwamba kuinua nafsi zetu zilizoinama. Na Bwana tunanyenyekea kwako, tunajua una nguvu za kutosha, tunajua kwamba wewe ni mtoshelezaji wetu, unatosha katika mambo yote Mfalme. Tunapoanza ibada hii, tunatangaza ukuu wako Bwana, ukatawale na kutamalaki. Neema yako Bwana ikashuka kwa njia ya ajabu, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mtawala, wewe unazidi kuitwa Mungu, unazidi kuitwa Baba katikati yetu, nasi tunatambua uwepo wako Bwana. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya nguvu zako nyingi ambazo ziko tayari kutukalia sisi mahali hapa ili kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Thank you Jesus. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
Kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Hakuna
Mungu kama wewe,
Baba, hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
oh, hakuna sote twasema Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega,
wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho. Tukiwa na wewe tuna kila kitu katika maisha yetu. Katika ibada hii tunatangaza ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, wewe ndiyo kila kitu. Na Bwana, tunanyenyekea chini ya mikono yako iliyo na nguvu, ukatutembelee kwa njia ya pekee, katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu tunasema amen. Tumpe Bwana wetu shangwe na vigelegele.
Glory to Jesus.
Shangilia Bwana wa mabwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba nipungie mkono wako mahali ulipo. Nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya ajabu, nafasi ya pekee, ibada ya nguvu, kwamba yuko katikati yetu, ambaye aliye mwanzo na mwisho, yeye aliye Alfa na Omega yuko katikati yetu, ambaye badala yake hakuna mwingine, hata kuzidie hakuna mwingine. Kwa hivyo akiwepo katikati yetu, tuna kila sababu za kushangilia, tuna kila sababu za kushukuru, tuna kila sababu za kutambua tuna utoshelevu katika kila jambo.
Cheza.
Wakati huu tunapoingia katika ibada, ningependa nikutegemeze kwa Alfa na Omega. Ningependa nikutegemeze kwa huyo Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Yaani hakuna mwingine, hakuna mahali pengine pa kuapili. Mungu akisema amesema.
Mungu akiachilia, ameachilia. Kwa hivyo jiachilie kwa huyo Mungu mwenye nguvu, na tunapoingia kumsifu yeye, tambua ya kwamba hakuna mwingine anayestahili sifa.
Amen.
Tambua ya kwamba hakuna mwingine anayestahili kunyenyekewa. Ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ambaye alitutoa katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoanza ibada hii, najua kwamba wamekuja watu wenye hali mbalimbali, lakini tuna Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho.
Amen.
Tuna Mungu ambaye ni mtoshelezi wetu. Tuna Mungu ambaye jina lake ni Alfa na Omega, yaani yeye ni mnyunyuzi wetu. Hatuna mwingine wa kumtegemea. Tunapoweka matumaini yetu kwake, tunapoangalia kwake Bwana, tunapojiachilia kwake, Mungu anaachilia mambo mazuri, na leo atafanya mambo makubwa. Wakati tunapoenda kumsifu Mungu, ningependa tu umsifu kabisa. Sitaki nikwambie umsifu kama yani vile hutasifu tena. Maana yawezekana watu ambao wanataka kufanya kitu ambao hawatakirudia wanaweza kukifanya vibaya, wanaweza kukifanya hovyo hovyo ili nafasi nyingine usije ukapewa. Wakati huu nataka nikwambie msifu Mungu kama Mungu, Mungu ambaye yuko na suluhisho la maisha yako. Haleluya!
Amen.
Tuko katika ibada ya kwanza, maneno yetu ni mafupi na ninajua kwamba Mungu bado atatubariki. Haleluya. Nakaribisha kipindi cha Praise and Worship. Karibuni katika kumsifu Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunaenda kumsifu Mfalme Yesu. Amen.
Amen.
Mfalme Yesu, Mfalme Yesu. Hallelujah.
Amen.
Yeye ametukuka. Hebu geukia mwenzako mwambie na kusalimu kwa jina la Yesu. Haya, mwambie sasa karibu kwa jina la Yesu. Hebu mwambie tena karibu kwa jina la Yesu. Hebu sikiliza kama anasema hiyo jina. Mwambie na kukaribisha kwa hii ibada kwa jina la Yesu. Geukia huyo mwingine mwambie karibu kwa hii ibada kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu kwa ibada kwa jina la Yesu.
Sata baganda. In the name of Jesus. Kaba. Tunaenda kumtukuza Mungu. Hallelujah.
Amen.
Zaburi ya 126 Biblia inasema hivi: wakati Mungu alirejeza mateka wa Sayuni, walikuwa kama waotao ndoto, vile vinywa vyao vilijawa na furaha.
Amen.
Amen.
Bwana amewakomboa. Haleluya.
Amen.
Mpaka maadui zao wakasema, hakika Bwana amewatendea.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Ijulikane PEFA Kimana, Bwana ametutendea.
Oh. Yeah.
Bwana ametukomboa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Jina lake Yesu ni jina lenye nguvu. Makataba. Yes. Inua mikono yako juu. Tumpungie Yesu mawinguni. Anasema anashuka katika sifa za watu wake. Let him come today. Lakaba. Let your glory come, Jesus. Your will be done here on earth as it is in heaven. Makabo. Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu. Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina Jina lako Bwana Yesu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina lako Jehova,
Jina lako
nalisifu jina lako,
hilo jina,
maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Jina lako, jina hilo, Jina linaokoa, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu. Jina linaponya, jina nalisifu jina lako. Jina lako Bwana Yesu,
Jina lako Mungu wangu, nalisifu jina lako, maana jina lako limetukuka ndani yangu.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, ruka ruka namna hii kwa Yesu. Twende juu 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 kwa Yesu. Haleluya. Ruka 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 kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ruka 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 kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana ametuvunjia nira, mizigo mizito imeondoka mabega. Haleluya.
Amen.
Kama unaamini, ruka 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 kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ai. Twende namna hii, namna hii kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Piga shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, wewe, Unatawala kwa nguvu na uwezo, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, wewe, Wewe ni Baba, Mungu mwenye nguvu zote, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, Baba, Wewe ni Baba, unatupenda, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, Baba, Wewe ni Baba, Mungu wa upendo nyingi, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, Baba, Umetupigania vita vyote Baba yetu, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Baba, wewe, Wewe ni Mungu, umetupaka mafuta, wewe ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe Ni Mungu, hakuna zaidi yako.
Wewe, wewe, Hakuna zaidi yako.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umetujaza roho.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umevunja nira.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umetukomboa.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umetugeuza.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umetukomboa.
Hakuna zaidi yako.
Umebadilisha maisha.
Hakuna zaidi yako.
Wewe umetubariki.
Hakuna zaidi yako.
Tena ukatuinua.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna nguvu kama zako.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna mamlaka kama ya.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna nguvu kama zako.
Hakuna zaidi yako.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Hakuna zaidi yako.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna zaidi yako.
Yes, Lord. We give you glory.
Hallelujah.
We give you honor. We worship you, Jesus.
Hakuna zaidi yako Bwana.
No one is like you.
Hakuna zaidi yako
Haufananishwi na kitu chochote. Haulinganishwi Bwana. Matendo yako ni ajabu, fadhili zako ni za milele. Rema Shandaba, you are mighty Rigade, you are mighty God. Shikaba, tunakuangalia. Rema Kataba, pokea utukufu. Haulinganishwi, haufananishwi. Nani kama wewe? Nani kama Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli? My God, our Father, our breaker, the Lord, our breaker. Rema Kataba, Repa Kataba, Reba Shandaba, Rema Kataya, Rebasha. Yesu unatawala. Ramashanda, Eba Kandaba, ulishuka kuzimu, Golabaga, ukamkanyaga shetani, ukamnyang'anya funguo za mamlaka. Tunatawala na Yesu. Rabashata. Oh God. Shelaba. To you be the glory forever. Nani kama wewe? Makotaba, Lepos, Legaba, Makata, Mekaba, Meseteba. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu. Nani ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe,
Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu.
Nani ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe,
Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu.
Tuseme ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Mwenye nguvu.
Kama wewe Bwana.
Nani kama wewe Bwana?
Mungu wangu. Nani mwingine, nani kama wewe Bwana, siku ya leo kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wangu, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu, hakuna kama wewe Bwana, kama wewe Yesu, kuna kama wewe, kama wewe, kama wewe, oh, mwenye ishara na maajabu, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana, kama wewe. Wewe umetukomboa Bwana, hakuna kama wewe, msamaha wetu, wewe umetukomboa Bwana. Hakuna, hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe Bwana. Wewe ni mwenye nguvu na uwezo, selaba kama wewe Bwana Yesu, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe Bwana, wewe furaha yangu, wewe umetugeuzia umateka. Kama wewe Bwana, kama wewe, kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu, hakuna, hakuna,
hakuna kama wewe
Bwana, kama wewe,
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu,
hakuna,
hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna. Mwinulie Bwana mikono ukimwambia Bwana hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu.
Oh, hakuna,
hakuna kama wewe,
hakuna Bwana
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu.
Tenda miujiza,
hakuna kama wewe
hakuna Baba
kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, Mungu wangu.
Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe Mungu wa pekee, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza wote. Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, mfalme wa ajabu, hakuna kama wewe Bwana Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe uliyemtoa mwana wa pekee akafa msalabani kuwa dhabihu ya dhambi zetu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Jehova. Orapo shilababoria bashanda rababosaya, oh shalababanta rababoria bashaka rababosaya. Hakuna kama wewe mfalme wa ajabu, hamna kama wewe Mungu mwenye nguvu, hamna kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna anayetupigania kama wewe, hakuna anayetupenda kama wewe, hamna anayetujali kama wewe. Wewe ndiwe Mungu wa pekee. Bwana, tunakutolea ibada yetu asubuhi ya leo, tunakupa ibada yetu asubuhi ya leo. Jehova, Jehova, nena na maisha yetu siku ya leo, tuonyeshe njia itupasayo kuiendea, tufundishe njia zako Bwana, tufundishe mapenzi yako Bwana yaliyo makamilifu na ya haki. Bwana wa majeshi, tutie mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako.
Siku ya leo Jehova, asante kwa uwepo wako Bwana mahali hapa.
Ruba ma.
Uinuliwe mfalme mwenye nguvu, uinuliwe mfalme mwenye uwezo. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa uwepo wako mahali hapa. Thank you Lord for your precious, awesome presence in our midst. Asante Bwana kuchagua kuwa pamoja nasi kulingana na neno lako takatifu. E Mungu wa mbinguni, twajiweka wazi mbele zako, twajiweka wazi mbele zako. Ukanene nasi Bwana, ukazungumze na maisha yako yetu Bwana, ukaguse maisha yetu siku ya leo, ukatufanye tuwe jinsi upendavyo. Asante Bwana Yesu. In Jesus' mighty name we pray and believe. Haleluya. Naomba unipungie mkono wako juu namna hii. Naomba unipungie mkono wako namna hii. Karibuni katika ibada yetu ya baraka siku ya leo mara nyingine tena. Kama mchungaji wa kanisa hili na kukaribisha rasmi. Tumebarikiwa sana na Mungu kuwa na mtumishi wa Mungu, mtio wa mafuta wa Bwana, mtumishi aliye na neno la wakati kwa sababu ya kanisa la Bwana, rafiki yangu na sio mwingine lakini ni Apostle Titus Kiange ambaye amefanyika baraka sana kwetu kuanzia Alhamisi. Naomba katika uwepo wa Bwana tuweze kumkaribisha kwa makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen.
Asubuhi ya leo nataka kuhubiri kutoka vitabu viwili na vyote ni vya New Testament. Amen. Tutasoma mistari michache kutoka kitabu cha Yohana, tutasoma mstari mmoja kutoka kitabu cha Mathayo. Na ujumbe ama kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo kwa wale wanaotuangalia kwa mtandao ni songa ama nenda ama enda mbele kidogo. Songa tu mbele kidogo. Enda hapo mbele. Mwambie mwenzako songa songa hapo mbele. Amen and amen. Mwambie sikuambii unisongee na kuambia wewe songa songa hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu ambao wana shauku ya kwenda mbele kidogo, kuna mambo yanatendeka katika maisha yao ambayo hayatendekei wale ambao hawana shauku ya kuenda mbele. Those who desire to go a little bit further, they experience things that those people who are just reluctant and the complacency, they don't happen to receive or they don't happen to touch them. Praise the living God. Now, let's go to the Word. Let's go and read the Bible in the book of John. Katika kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha Yohana. Na hapa kuna Biblia kubwa ambayo hata ukikosa vitu vyote kwa hii madhabahu huwezi ikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandishi nayo ni makubwa, ndio kama una changamoto unayaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na abarikiwe aliyeleta hii Biblia. Barikiwe. Barikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana na tukifika kifungu cha 20. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro
Na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, huyo ni Yohana, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro. Ai, hii dunia iko na wanaume. Wametoka pamoja, wametoka mbio wote, lakini mmoja amempita mwingine. Petro amepitwa mara hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Akawa wa kwanza kufika kaburini. Na nataka kupeleka pole pole ndio uelewe na hii hadithi ambayo umeisoma miaka hii yote, ulianza kusomeshwa ukiwa Sunday school, lakini labda haijawahi kukuingia kama hujawahi kupata mambo nayozungumzia, maana ufunuo ndio kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu amefufuka, na huyu mama, Bwana awabariki kina mama. Haki Bwana awabariki kina mama. Hata huduma ya Yesu walioisaidia ni kina mama, hata wakaandikwa kwa Biblia. Na mmoja bwanake alikuwa anafanya huko ikulu, sijui mimi alikuwa anasaidia namna gani, maana kule ndio walikuwa wanapinga Yesu, lakini vitu inatolewa inaletwa kwa Yesu. We usicheze na kina mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi wakiwa wamejaa Mungu na wamejaa Roho Mtakatifu. Naombea kila mama aliyoko hapa ajawe na Roho Mtakatifu, na mzigo wa huduma ukuwe ni sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni mama aliambia mume wake, huyu mtu anayepita pita hapa mara kwa mara, ninaona ya kwamba ni mtu mtakatifu wa Mungu. Je, si tumujengee kanyumba hapa juu? Yaani sisi tunakaanga chini, yeye anakaanga juu. Maana ile vitu inaweza leta shida, inaweza kuanguka kutoka juu. Si tumujengee kanyumba, tuweke meza, tuweke kitanda, tuweke taa. Maana huyu mtu ninapomwangalia anakaa kama mtu wa Jehova. Haleluya! Wa Mungu akakaa, hata yeye akaona hapa mambo imekuwa mzuri. Mmoja. Alright, kina mama wabarikiwe. Hey, Biblia inasema ya kwamba huyu mama ambaye ni Mariamu Magdalene akaenda kaburini, akakuta mwili wa Yesu haupo. Akakimbia akaambia wanafunzi. Wanafunzi waliposikia, ama Petro na Yohana waliposikia habari hizo, wakaamka. Yaani mama ameshafika mahali mwili upo, wanafunzi bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa njiani wanakimbia, Petro anajikaza, Yohana akajikaza zaidi. Sema Yohana akajikaza zaidi. Biblia inasema ya kwamba alipofika pale kaburini, mstari wa 4, wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Kwa hivyo nataka tuende polepole kama ni Bible study. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa habari imeletwa na nani? Sema na Mariamu Magdalene. Imeletewa nani? Imeletewa Petro na Yohana. Ni nani wameanza mbio? Petro na Yohana. Nani ako mbele ya mwingine wakianza? Petro ako mbele ya Yohana, lakini Yohana amepita nani? Amepita Petro. Tuko pamoja? Nani amefika kaburini kwanza? Yohana. Tuko mstari wa ngapi? Wa 4. Sasa tusome wa 5. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sada vimelala, lakini hakuingia.
Mwambie mwenzako, enda mbele zaidi. Songa songa hapo mbele. Mwambie songa hapo mbele hapo. Ameona sada hata amechungulia, lakini yeye hajaingia. Ana upesi, anakimbia mpaka anapita Petro, lakini hana shauku ya kutosha. Umewahi ona watu wa aina hiyo kwa kanisa, kwa mwili wa Yesu Kristo? Wako na haraka sana, lakini hawatuliangi. Nakuta kwa mwaka mmoja, hata kama corona iko, wametembea kanisa 10. Kila mwezi ni washirika wa kanisa fulani. Yaani wana haraka. Ukiona vile amesikia mafunzo ya kuvunja nira. Siku tatu ameisha, amelala. Hakuji morning glory, hakuji mikutano. Ni watu wa aina gani? Ni watu ambao wana mbio, wana mbio sana, wanakaa mbio, alafu ni kuchungulia, wanachungulia. Atoangi, anatoa ile siku kumeingia, amesukumwa, kumehubiriwa mpaka almost jina yake itajwe. Siku hiyo ndio anaamka, natoa 100. Hiyo 100 ataiongea mwezi mzima. Msicheze na watu kama sisi ndio tunajenga makanisa. Bwana akukomboe usiwe mtu wa kuchungulia vitu. Mtu hawa watu ni hatari. Wanachungulia, hadi kuchungulia, hawako serious. Wanaitanga kina Yohana, wako na mbio, hata kupita mzee wangu unaona chwa. Asikutishe, ni wa kuchungulia. Usiwaitishwe na mtu anakupita, unaona ai, unauliza ai, ni nani huyo? Hebu fanya hivi. We usiangalie mtu. We nimekwambia usiangalie mtu. We fanya tu hivi. I'm liking what I'm seeing. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya nini? Kuchungulia hizo mbio zote, kumbe hana shauku, kumbe hana kiu cha kwenda mbele. Amefika mzee wa watu, amechoka, lakini amefika. Naitwa Petro. Basi akaja, uko mstari gani? Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi. Hey, amekuja kuchelewa, lakini amekuja kuchelewa, lakini unaweza kuwa wewe huduma hii ikianzishwa au kuwa hata hukuwa umeokoka, but you can make an impact in the mighty name of Jesus. Inaweza kuwa wakiweka historia vile walianza hii kanisa, vile mambo ilikuwa, vile sijui nani alitoa. Hata wewe ulikuwa shule, ulikuwa college, ulikuwa university, lakini nimekuja kutia moyo ya kwamba unaweza kuwa wewe ni mgeni katika hii kanisa, but you can make an impact in the mighty name of Jesus. Maana waliokutangulia, waliokimbia mbele yako, hawakuwa na tazamio, hawakuwa na mwelekeo. Walikuja wakachunguza askofu na wakaondoka, wakakuja wakachunguza huduma, waliangalia tu na wakaenda. Lakini mwambie mwenzako mimi nitaingia, angalia huyo mwingine, mwambie wacha uchochezi, wacha uchochezi wewe, nitaingia. Nimekuja kuchelewa lakini nitaingia. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kuna watu wanakuanga Na the firstborn syndrome. Kuna watu kwa makanisa wanakuanga na syndrome na shida na ugonjwa wa yule firstborn. Mnamkumbuka katika kitabu cha Luka. Kazi yao ni kucomplain. Sasa huyu kijana alikuja hapa akaitisha vitu yake yote, ukampea, akaenda akaharibu na malaya, amerudi alafu umemchinjia. Mimi nimekaa na wewe hapa na hujanichinjia chochote. Ungechinjiwa aje na vyote vilikuwa vyako? By the way, kwa kanisa ni heri kukua na mtu ako na attitude ya the prodigal son than the older brother. Maana at least prodigal son alijua right zake. Hii mjinga ingine ni kukaa hapa. Hata kuku ichinji, inangojea ichinjiwe na ni zake. Hao watu ndio wanasumbuanga mahuduma by the way. Yaani wale watu wanasikianga hapa ni kwetu. Hakuna mtu. Yaani wewe utoi na wenye wanataka kutoa unawazuia. Akikuja anatoa hapa milioni mtu. Naanza kusema, sasa unajua ni vizuri kuchunguza njia zile watu wanatumia kupata pesa. Njia zile watu wanatumia kupata nini? Sasa tuchunguze nini? Tulichunguza maandiko kabla pesa haijakuja. Tukakuta maandiko inasema ya kwamba Zaburi 24 ya kwamba dunia, ardhi na vyote vijaavyo ni maji ya Bwana, ni mali ya Bwana. Tulichunguza maandiko kabla ya hiyo sadaka iletwe. Maandiko ikatuambia kwamba dhahabu na fedha, shetani hana pesa. Nani alikuambia shetani ako na pesa? Ah, shaka paka daka. Yes. Acha kuleta uroho ukiroho kidogo. Hakuna pesa inakataliwa kwa kanisa. Kama kungekuwa na pesa ya kukataliwa, ingekuwa ile ya Anania na Safira. Lakini walikuja wakakufa na Petro akaachwa akiendeleza huduma na hiyo pesa. Kwani kuna maandiko inasema walizikwa nayo? Kaya. Ni kufikisha na kutakasa na kuendelea na huduma. Anania atazikwa, Safira atazikwa. Pesa itawekwa kwa huduma. Na tukiomba tupate ufunuo mahali walikuwa wameficha ile ingine, tutaiendea. Kuna watu kazi yao ni kuchungulia. Wanakaa wako na mbio sana. Lakini kuna watu wengine wako na attitude ya Petro. Angalau wanafika na wanaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala. He took time. Hata ameangalia jinsi vile. Mwambie mwenzako songa mbele kidogo. Amen. At least hata ameangalia vile mahali Yesu alikuwa amelala kukoje. Saa hiyo Yohana yeye alitosheka na kuchungulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ile leso iliyokuwepo kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa bali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Mambo hapa imebadilika. Sema kuwa ndugu kwa kufanya mambo ya kuencourage ndugu mwingine. Sema hivyo, Bwana nifanye ndugu ama dada wa kufanya mambo ya kuencourage wale wa ndugu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro amekutana na Yohana Amemuuliza labda Yohana, hey, umeonaje? Anamwambia mimi sijaona vitu vingi, nimechungulia tu. Petro ameingia ndani, ameangalia vile mambo iko kutoka. Hey, Yohana akaona mbona Petro amekaa ndani sana? Mbona amekaa ndani? Hata mimi wacha niingie ndani, nifanye nini? I want to understand. It took the patience. It took Peter to encourage his brother John. Hata yeye kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye akaingia. Amen. Unapoona watu wa kuchungulia, usiwavunje moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona dada ama ndugu anaingia mkesha na anaomba 30 minutes na maombi yake imeisha, usiende kumtangaza huko sokoni. Watu wengine hata sijuangi wanatokanga nyumbani kuja kufanya nini. Mtu amefika hivi amelala, si angelala nyumbani? Kwani kanisa ni launching? Hai? Hata mimi naona pastor mahali hii kitu imefika, bishop aanze kulipisha launching charges. Maana mtu amefika dakika tatu. Alikuwa anakuta achana na yeye. Ni heri kulala kwa uwepo wa Bwana kuliko kulala nyumbani. Uwezi weka pamoja mtu amelala kwa ibada kwa kanisa. Na by the way, hata ukiona mwenzako hapa, hiyo unaona kuna kajoto imeingia hapa, ukiona ameanza kusinzia, usimwamushe na shida, muamushe kwa upendo, kwa sababu kuna watu akifika kwa kanisa ndio mahali pa amani. Hakulala nyumbani, kufika hapa tu, kukaa chini tu hivi, kwa usingizi inaingia. Maana hapa ni mahali pa amani. Watu wengine hawalalishwi na shetani, hawalalishwi na madharau. Si usingizi ya madharau, si eti siko anointed. Hapana, ni kusikia hiyo maneno iko na anointing. Na vile nyumbani kuna kisirani, ka usingizi kanaingia. Sio kila mtu analala kwa ibada hapo na pepo. Ni kwa sababu wengine wameingia kwa mahali pa rest. Tani anasikia vile tu Pastor Titus ameanza tu apostle Yohana Petro. Hey! Praise the Lord. Yohana hata yeye akaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe usikuwe mtu wa kuvunjwa moyo. Eti mbona unalala kwa ibada hadi kesho uombi sana? Mwambie mpendwa, kuwa mpole, kuwa mpole, soma maandiko. Biblia imeandika juu ya jamaa anaitwa Boazi. Sema Boazi. Na mama mwingine anaitwa nani? Anaitwa Ruthi. Ameenda kwa shamba yake, ameenda kuvuna ngano. Wakati Boazi amekuja akawasalimia wafanyikazi. Alipowasalimia akaona kamsichana kule, akauliza na yule ni nani? Akaambiwa yule ni Ruthi mwenye alikuja na Naomi kutoka kule Moabi. Akaambiwa na mwenye kusimamia wafanyikazi, akaambia Boazi, na yule mama, yule msichana tangu akuje kwa hii shamba asubuhi amekaa kufanya kazi, isipokuwa alipumzika kidogo wakati wa makundi. Nilikuwa nimepumzika kidogo. Ilikuwa ni kipindi cha maombi, lakini nikapumzika kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm loving what I'm preaching. Praise the living God. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 9, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba amempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Baada ya kuona hayo mambo, wameona mavazi, Yesu hayupo, wameangalia vile alikuwa amelala.
Vitambaa imewekwa, kila kitu. Mmoja amegraduate kutoka kuchungulia mpaka kuangalia. Baada ya hiyo vitu yote, wakatoka wakaenda nyumbani kwao. Mtu fulani sema lakini. Sema hiyo tena. Sema hiyo kwa nguvu. Hebu iseme na ka attitude. Lakini. Hiyo ndio attitude. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wanaozidi, wanaotaka zaidi, wanaokwamilia, wanaokaa zaidi, wanaoenda mbele zaidi, huwa wanaona vitu ya tofauti. Nataka uelewe ya kwamba Mariamu sio mmojawapo wa wale mitume 12. Yeye ni mama tu, amekuwa katika huduma ya Yesu, lakini kwa ule moyo wa subira, sema subira. Wale waliokuwa na Yesu miaka 3 na kitu wamechungulia, wameangalia, wameona manguo, wameona kaburi haina mtu, wameenda manyumbani yao, lakini ameachwa mama, ameachwa mama, ameachwa mama. Ako na moyo wa subira, ako na moyo wa kungojea, ako na moyo wa kutaka kuona mbali, ako na moyo wa kusema ni kweli, wameniambia maaskofu wangu, wameniambia mapasta wangu, Petro na Yohana wameniambia ya kwamba hayuko, na ni kweli. Wameangalia kaburi haina mtu, ni kweli. Wameona manguo iko pale imewekwa, ni kweli. Wamethibitisha Yesu hayupo, lakini mimi Mariamu siondoki. Kuna kitu nataka nijue zaidi, niko na shauku, niko na kiu, nataka kuelewa kama hayuko hapa ako wapi. Ni kweli wakubwa wangu wametosheka, mimi ni mshirika tu, lakini nisitosheki. Bishop Petro ameondoka, assistant wake Yohana ameondoka, mimi ni mshirika, lakini mimi Mariamu kwa katika hiyo hali ya kuwa mshirika siondoki. Sema siondoki. Sema siondoke. Sema siondoke. Sema muondoke nyinyi nyote, lakini mimi siondoke. Muende manyumbani nyinyi nyote, lakini mimi siondoke. Mkose kufunga, mimi nitafunga. Mkose kuomba, mimi nitaomba. Mchelewe ibada. Yaani nasema hayo yawe ni matangazo yako kuanzia leo. Anza kujitangazia. Wale wengine wote wakose, mimi sikosi. Wakose kutoa, utatoa. Wakose maombi, utaomba. Wakose kusimama na kazi ya huduma, utasimama nayo. Sema mimi nitangojea. Mama saa hiyo bishop wake assistant ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha hiyo toto wa kiroho. Unaulizwa, kwani mkutano imeisha haraka aje leo? Nasema sasa huyu ni mama. Mama wewe sana sana nani? Kwani mkutano leo imeisha haraka aje? Bana, nimeingia hapo mimi sikukuta mtu. Kwani wewe ni mnyama? Umeenda hapo hakuna mtu. Si wewe ungekuwa huyo mtu. Kwa nini umetoka mkutano mapema? Si kutoka. Nimeenda nikakuta viongozi hawako. Ulikuwa unaenda kwa Yesu ama ulikuwa unaenda kwa viongozi? Huyu mama viongozi wake wameenda, lakini yeye amekatalia. Mama katalia, katalia, katalia kwa Yesu, katalia kwa imani, katalia kwa huduma ya Yesu, katalia kwa maombi.
Katalia kwa kufunga. Katalia. Sema nitakatalia. Muende nyinyi nyote, siende. Sibanduki. Saa hiyo ameshahubiriwa. I think ameshahubiriwa na wakubwa wake. Huyu jamaa yuko. Mariam, wewe rudi ukapike chapati. Nenda ukaoteshe nyanya wewe. Hayupo. Hii imekwisha. Hapana. Hapa. Hapa. Wacha nikae. Alipoona wameenda, akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama mwenye hekima. Hataki kuonekana. Huyu ni mshirika mwenye hekima. Hataki aonekane kama ana compete na wakubwa wake. Na wangojea. Anamaliza kazi yao. Alafu anaangalia, anaona, ndio wao wameenda kusimama. Unaona vile nimeona? Ai, kwani kumeendaje? Mama akajua vile wameenda, sasa ni opportunity ya kulia. Na hata mimi niangalie, niingie, niangalie. Na unakuwa Yesu. Bibi mwenye hali, lakini panalala. Lakini haraka haraka. Malaika. Lakini mama hana haraka. Hana haraka. Na anataka kusonga mbele kidogo. Akaingia. Akaona malaika. Akaona malaika. Wanamsonga mbele kidogo. Wanaona vitu ambavyo wale wengine hawajaziona. Wacha kufa moyo. Nimekuja kuambia, nimekuja Kimana kusema wacha kufishwa moyo na wale walioangalia mambo. Labda walifanya biashara unayofanya wakasema imeshindikana. Labda walijaribu mambo unafanya wakasema haiwezekani. Nimekuja kukuambia ni wao walioona kile walifanya iliwafanya waseme haiwezekani. Wewe endelea mbele, wewe songa mbele. Kilichofunga biashara zao hatukijui, hatutaki kukijua. Wewe umekuja na neema, umekuja na upako. Wewe umeokoka, hawakuwa wameokoka. Wewe umesikia maandiko kama haya, hawakusikia maandiko kama haya. Wewe unaomba, wao hawaombi. Wewe uko na askofu, wao hawana pasta. Wewe uko na kanisa, wao hawana. Kuna vitu nyingi tofauti. Wewe unajua maombi ya kuomba na kufunga, wao hawajui kufunga. Wanakulanga 365 days. 3 meals per day for 7 days. How many meals are those? 21. 21 times 4. 84. Ukiona umeokoka, ukiona wewe umeokoka na unasemanga umeokoka na unakula siku saba, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, yaani siku saba umeokoka cha ukweli, na unakula siku saba mfululizo, uko na shida na si ndogo. Kwani kamekuja hapa kututusi? Haya, wacha nilete hiyo matusi karibu. Ukiona unasema umeokoka na unakula Monday breakfast, lunch, supper, Tuesday breakfast, lunch, supper, Wednesday breakfast, lunch, supper. Na kuna wengine mko na hiyo roho ya kukula sana mpaka kuna chai ya saa 4. Yaani wewe washindwa na wasichana mabinti zetu hapa Mombasa hapa. Unaenda hapa Mombasa hapa South Coast na North Coast, unakuta kibinti kimsichana kimenunua ndimu gunia nzima na akiongopi corona, ndio kikunywe, ndio high season ya wazungu ikifika kikute kiko sambamba kama mimi.
Yaani mtu anafunga anakosa kukula ndio apendeze kisheitani. Wewe umeokoka, aufungi, auli. Ukisikia maandazi imenuka, unafuata mahali hiyo afu inatoka. Unataka kuniambia nihubiri nikitulia pale? Shetani zingine lazima ukaribie wale wamezibeba. Sijui kama tunaelewana. Mwambie mwenzako enda mbele zaidi. Enda mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nao watu wa waombi ndio wale nilisema juzi, wanashindia kwenda kwa manabii. Ndio unaona pesa yako umepotezea kwa manabii. Hao watu mnawaita manabii waombezi ni wakora. Hata kutenganisha na mume wako na mume wako na mke wako, hata kutenganisha na ndugu zako. Maana anaenda kuombea na kuambia hii shida uko nayo ndugu yako anahusika. Do you think you will ever look at your brother the same way you have been looking at him? Halafu unaenda unaombewa na unatoa 1000. Kuna mama nilimwombea akaniambia aliombewa na mpaka akaenda akauza ng'ombe yake ya maziwa 8,000 akapelekea, analala bila chakula na anapelekea mwombezi 8,000. Wewe umefanyiwa uchawi, umerogwa na nani? Na kuuliza hivi, wewe nani aliyekuroga? Siuombe. Huwezi toka nyumba za manabii, huwezi toka nyumba za waombezi. Hata juma hili kulikuwa na meeting hapa, hukuja, ulienda huko. Ndio unaona hata sadaka huna, umebeba 50, 5,000 ulitoa huko. Jamaa hana kanisa, jamaa hana mwelekeo. Tukikuuliza mke wake ni nani, humjui. Watoto wake ni nani, hawajui. Kwao ni wapi, haujui. Unaenda kwa kaploti, mama mzima kama wewe, unaingia kwa kaploti, eti unaenda kuombewa, naenda kuonewa. Hey, naenda ni wewe. Unajua Mwafrika ako na shida moja kubwa. Akishapata mtu anasema hata saa hii usimame hapa kwa barabara na huoni chochote, ndugu yangu, uangalie juu hivi useme ninaona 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 ndege tano, ndege tano zinashuka. Within 2 minutes utaona mtu mwingine amesimama hapo anasema hata mimi naona. Na ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni hizi zinashuka, ni hizi. Within 30 minutes utakuwa na congregation ya uongo. Mwafrika anapenda sana kuambiwa ninaona. Mtu asiwahi kukushitua. Unaitwa nani? Mwangi. Mwangi, usiwahi shituliwa na mtu akikwambia oh, ninaona kwenu mko watano. Kuna mmoja hakusoma vizuri. Saa hiyo unaanza kumsaidia. Huyu wa katikati. Sasa kwa mfano kwetu sisi ni 9, we are 9 of us. 7 guys, 6 men and 3 girls. Sasa mimi ukuje kunitabiria mimi eti unabii wako ni kwamba kwetu tuko 9. Huo sio unabii. That's not a prophecy. Aja, kwani tuko wangapi? Sijui kama tunaelewana. That is not a prophecy. Me telling me that my father, kuna eti Bwana ananifunulia ya kwamba baba yako ni mzee sana, ako na miaka 100. That's not a prophecy. That's the truth. My father is 100 years and is an old man. Saa hiyo wewe ukiambiwa tu kwenu mko watano, kisha unaona bishop si nabii. Sasa ndio uko kwa nabii. Nabii gani? Huo ni mkora. Jangili. Zangilia Mungu, mkola.
Alafu saa hiyo unakuta dada ndio amefungua macho. Sasa atabiriwe. Sasa afanye nini? Tabiriwe sasa. Nabii. Wacha hiyo. Kuwa kama Mariamu. Kuwa kama mimi. Akaingia. Kaona malaika. Alipoona malaika wakaongea mambo pale. Mwisho, mwambie mwenzako mwisho. Yesu ilibidi arudi. Hai. We, kuna klasi fulani ya watu na mimi nakuanga kwa hiyo klasi. Yaani hata Mungu mwenyewe alikuwa anaenda kule, alikuwa anaenda kuionyesha kwa baba yake ya kwamba hiyo kazi nimemaliza, hiyo mashaitani nimemalizana nayo. Sasa I present myself as an offering. Hiyo kazi nimemaliza. Mama alitulia, mama alikuwa na shauku, mama alilia mpaka Yesu akatisisha safari yake ya kwenda kwa Baba. Akaona mtu wa aina ile, mtu wa aina ile ako tofauti na Petro, ako tofauti na Yohana. Lazima nirudi, lakini nimwambie asinunguze. Lazima nirudi, lakini nimwambie asinunguze. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 38 na 9, Yesu alikuwa ameenda kuomba, na alipokuwa anaomba, Biblia inasema he went on a little farther and bowed with his face to the ground. Saa hiyo ameenda hatua ya tatu nyuma kwenda kwa Baba. Unaposoma kile kifungu, kuna mahali aliacha mitume, akachukua the three, Peter, John and James, akasonga nao hapo mbele, na wao akawaacha hapo. Biblia inasema and he went a little farther. Alienda hapo mbele mbele kidogo, mwambie mbele mbele. Hapo mbele malaika wanaonekananga wapi? Hapo ndipo waliomba damu ikabadilika kwa maji, jasho ikabadilika ikawa damu. Kuna mambo utayaona kama unaongelea kwa swimming pool ya watoto. Unajua kuna kijana alioa na akapeleka msichana honeymoon Mombasa. Na sasa msichana hajui kuogelea, yule kijana hajui mmoja wao hapo anajua kuogelea. Kwa hivyo akaenda hapo kwa ufuo wa bahari, hapo ufuo wa bahari hapo. Na level ingine, kuna level ya ndani, kuna mahali ndani. Wewe labda umeajiriwa, kuna mahali ndani zaidi ya hiyo profession yako. Labda wewe ni mfanyabiashara, kuna mahali ndani ya hiyo biashara. You can go deeper, you can make more money in the name of Jesus Christ. Si lazima uende Tanga ukachukue ilizi, si lazima utembelee mchawi na mganga wa Sumbawanga. Kwani kuna ujinga gani? Eti mganga anatoka mganga kutoka Sumbawanga. Mkuwe na akili, elimu, utakuta ya kwamba kama alikuwa Sumbawanga na akatoka, si unaona vile wameandika mganga kutoka.
Hata wewe uandike yako, mfanyibiashara kutoka Murang'a. Yaani inamaanisha hivi, nyinyi nyote mmekuja. Kwa nini ukaliwe na mtu amekuja kama wewe? Haya, wewe ni mzaliwa wa hapa kama baba yangu hapa. Kwa nini uje kutishwa na mtu ambaye amekuja? Eti wewe ni mwenyeji na unaenda na mtu amekuambia vizuri kutoka. Kama kwao kulikuwa na faida, si angekaa huko? Sio kutishwa. Umewahi ona mtoto wa mganga graduate? Umewahi ona mganga amejenga nyumba ngorofa? Wapi? Wewe umelima eka 10, unaenda ukatengenezewe shamba ya eka 10 na mtu hana plot. Kwani wewe ni mjinga kilo ngapi? Wewe huna mke na mume, unaenda ukapewe dawa ya familia na mtu hajaoa. Kama hiyo dawa yake inafanya kazi, simfanyie kazi kwanza. Umetoka kwa nyumba yako, unaendesha gari, unaenda kusimamishwa kwa mtu ambaye amekodesha kanyumba eti akusaidie uwe tajiri. Kama ni kweli inafanya kazi, si ajifanye tajiri yeye kwanza. Kwani hapa kuna mtu hataki pesa? Wacheni zenu. Nani hapa hataki kutajirika? Hata yeye, lakini ameona wajinga wachache wako kwa kanisa, nataka kujificha na pasta. Kwa kanisa unakuja bila barakoa sababu haujifichi, lakini ukienda kwa muombezi hapa unafunga hapa. Hata ukipata na video hakuna hizi barakoa zilikuja kusaidia watu wengine, sio kutoka kwa corona, lakini kwa maisha ingine mbovu. Na nikuambia kama kuna watu walisaidiwa na barakoa ni wale watu wenye mandeni. Akikuona ndio huyo mnakuja kunini, pandisha. Anabadilisha jinsi ya kutembea. Mkishapitana anasema shukrani kwa corona. I hope you understand what I'm saying. All what I'm saying is, pata neema ya kufanya mambo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pata neema ya kufanya mambo zaidi. Uone umetoka hiyo kioski, imeingia duka, imetoka duka, imeingia wholesale, imetoka wholesale. Do you know why we are doing what we are doing? Listen to me. Si eti huyu bishop hakutosheka na hii kanisa na hii uwanja. Nimekuja hapa akaniambia neema ya Mungu imewasaidia, mmeongeza ardhi hapa nyuma. Do you know what we are demonstrating to you? We are demonstrating to you as members of PEFA Church Kimana. You have to grow. If your pastor is growing, you have to grow. Wewe niulize, kwa akili ya mwanadamu kuna sababu ya kuongeza uwanja? Na huyu hata yeye atuongezee. Kaya zogodo bagada kura magadigada zege shalikedegede balakadagazagada kaya zegedegeba koria mazaya kuri mazaya. Ukikuwa neighbor wa kanisa ujuange ni hatari sana. You better neighbor anything else but not a church. My friend, Mungu wa kanisa ni moto ula fire that Moja ndio Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Wewe ungejiuliza, huyu mtu tulikuja kwa hii kanisa, why should he dig a well? He's not a trained teacher. He's a pastor. Why should he dig a well? Kwa nini apeane maji bure? Maana nimeangalia wale watu wanachota hapo, sikuona mtu anatoa. Kwa nini hii uwanja? Kwa nini akuwe anataka kuongeza? Na si yake, haijaandikwa Mr. and Mrs. Haijaandikwa Tomnyak Family International Company. Ni PEFA Kimana. Do you know what that grace means? That grace inamaanisha kama kwa chochote kile unachofanya na wewe ni mshirika wa hii kanisa na upanuki, shida si mtu wa Mungu, shida ni wewe. Hiyo inahitaji apostle kusema. Hiyo haiwezi kusema na pastor. Nasemangwa na maapostle. Amen. Siku ile tu mundu wa musi ila wonia waunya mbesa kiwanza cha kanisa kika kiongelo waile mboya wambiye saa isu muya ige kiwanza ndiongela cha kanisa hii ndiye kiangili ko mibau ongela chakwa muya ongela chakwa muya ongela chakwa muya ndo mongele muya ndo mongele mboya iboya wau wa musi ndukese kala kuwe musibau. Tunapelekanga kwa Mungu. Tukitoka hata tukinunua spika, tukinunua spika ya kanisa tunaenda makesha. Kaya bagada kuria mazaya, Bwana pesa yangu iko kwa ile spika, ndio sauti ya mchungaji iende juu isikike mbali, ndio mchungaji asihubiri na nguvu nyingi. Oh Bwana, nimeongeza sauti kwa kanisa na kwa mtu wako niongezee sauti. Niongezee sauti Bwana, niongezee sauti kwa hii biashara, ongeza sauti, ongeza sauti Bwana. Hey, sijui kama tunaelewana. Unapotoa hela ijenge nyumba ya Bwana, ijenge kanisa, unaingia kwa maombi. Kora makada bazata, Bwana pesa yangu iko kwa ule mjengo, nijengee, nijengee nyumba, nijengee Bwana. Maana Daudi alipokujengea ulimujengea, na mimi Bwana nimekujengea, nijengee. Simama kwa miguu yako. Lazima utamani kusonga mbele kidogo, lazima utamani songa mbele kidogo. Hata wakisema umetosha, waambie haijatosha, lazima niingie. Ninashukuru vile Petro amenishuhudia, lakini ninataka kujionea, nataka kujionea. Ni kweli, sikia shuhuda za wengine, lakini ingia hata wewe ujionee. Sema amen. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema, neema ya kusonga mbele, neema ya kuzidi, neema ya kuingia ndani ndani iweze kushuka juu ya ushirika huu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale ambao wamevunjika mioyo kama Yohana, wale ambao wamefika sehemu ya nje kama Yohana, wapate nguvu ya kuingia ndani ndani, waone. Ewe Jehova, kupatikane watu katika hii kanisa ambao wana moyo kama ule wa huyu mama Mary Magdalene. Aliingia ndani, akatulia ndani mpaka akaona malaika, mpaka Yesu akarudi akajionyesha kwake. Kula magadabaga, neema na iachilia, neema ya kuzidi, neema ya kusimama, neema ya maombi. Naachilia neema ya maombi juu ya kanisa hili, naachilia neema ya kufunga na kutafuta Mungu juu ya huduma hii, juu ya kanisa hii. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Oh, thank you, Jesus. We worship your name. Oh, Zikarababushakalababoriabashandarababoriandoloboboboshika. Zikariandoloboboboboboboshikiribigenzailaboriandoroboboboshika. Ribabushakalababoria mashandarababori babushakalababozaya. Rima mashakalababoria babushandalababozaya. Inua mikono yako juu, pokea hiyo neema ya kusonga mbele. Upokee hiyo neema ya kusonga mbele. Pokea hiyo neema ya kusonga mbele. Pokea hiyo neema ya kusonga mbele katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Usitosheke na mahali ulipo. Mungu anataka kukupenyesha, anataka usonge mbele.